MAREKANI imelaani hatua ya leo ya KOREA KASKAZINI kufyatua kombora la masafa marefu na kuitaka serikali ya taifa hilo kujiepusha na vitendo vya kudhoofisha zaidi hali ya utulivu. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa kamandi ya kijeshi ya Indo-Pacific. Kombora la leo linatajwa kuwa la tisa kufyatuliwa kwa mwaka huu pekee, likiwemo jaribio la kombora lenye nguvu zaidi la tangu kuvurugika kwa mazungumzo ya ngazi ya juu kati ya kiongozi wa KOREA KASKAZINI Kim Jong Un na rais wa zamani wa MAREKANI Donald Trump mwaka 2017. Taarifa za ndani za KOREA KASKAZINI zinaonyesha taifa hilo linajiandaa na maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 110 ya kuzaliwa kwa mwasisi wake Kim Jong Sung wa pili yanayotarajiwa kufanyika Aprili, ambapo wataalam wanasema serikali ya Pyongyang inaweza kuitumia kufanya majaribio ya silaha nzito zaidi.